Moja kati ya wasanii wenye mwendelezo mzuri katika game ya muziki ambao wanaifanya ni pamoja na Harmonize Konde Boy. So siku ya leo pia Harmonize kuna ujumbe ambao ametusanua hapa kupitia Insta story yake. Anatarajia kuachia albamu yake mpya ifikapo Mei 25 mwaka huu 2024. So kupitia Insta story kuna ujumbe ambao ameuandika na mimi nausoma kama ifuatavyo. Konde Boy ameandika "MS the album May 25, can't wait." At Mlimani City Mall, na ameandika hapo invitees only, kwa maana ya kwamba wale wote walioalikwa tu ndio wanaotakiwa kuhudhuria katika tukio hilo hapo la kuachiwa kwa albamu yake mpya mnamo tarehe 25 mwezi huu wa 5 mwaka wa 2024. Then akaandika "Making this album was special. Can't wait to share this with you." Then kaweka na emoji fulani vya shukrani. Sasa hii inaashiria pia userious ambao ako nao katika game yake ya muziki na mwendelezo mzuri pia ambao ako nao katika muziki ambao anaufanya. Acha nikupitishe pia katika album ambazo Harmonize ameshawahi kuziachia katika game yake ya muziki ambao anaufanya. Mwaka 2020 Harmonize aliachia albamu yake ya kwanza ambayo ilikwenda kwa jina la Afro East the Album. Ilikuwa na mikwaju mikali sana humo ndani ambayo pia nyimbo hizo zilileta mapinduzi na kumfanya Harmonize wa Konde Gang ambao tunamfahamu, ukiachilia mbali yule Harmonize ambaye alikuwa anafanya muziki kupitia record label ya WCB Wasafi. Moja kati ya ngoma ambazo ziko mle ndani ni pamoja na Outside na ngoma nyingine kibao kadha wa kadhalika. Lakini mwaka 2021 alikuja na album ambayo inaitwa High School the Album. Ni moja pia album ambayo ni kali sana na yenye ngoma nyingi tu ambazo ni nzuri na zilienda viral by the way, na ziliendelea kumthibitishia Harmonize kuwa ni nyota mkali pia wa muziki wa Bongo Flava katika industry. Mwaka 2022 alikuja na album ambayo inaitwa Made for Us. Pia ni moja ya album ambayo ilifanya vizuri sana kwa mwaka huo na ilikuwa na mikwaju mikali sana humo ndani. Mwaka jana aliachia album ambayo inaitwa Visit Bongo. Na mwaka huu ametangaza pia kuja na album ambayo inaitwa MS the Album ifikapo tarehe 25 mwezi huu. Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho Konde Boy Harmonize anatusanua kupitia Insta story yake? Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na hii ni VOTENT kutoka hapa VOT Media. Asante ziende kwa Mama Sabrina Fashion kwa ajili ya udhamini mnono ambao unatupatia humu ndani kusogezea story pamoja na taarifa mbalimbali kupitia VOT Media. Subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Instagram na X kwa jina la VOT_media, Facebook ni VOT Media TZ, TikTok pia tunapatikana kwa jina la VOT Media. Fika huko upate habari nyingi na murwa kabisa ambazo zinaweza zikakuelimisha na kukuburudisha pia. Mimi ni Mausha Prasa, bye bye.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.